Kwa wale wapenzi wa burudani, tujiandae kushuhudia battle moja matata sana. Tujiandae kushuhudia mchuano mkali na upinzani mkubwa ambao unakwenda kutokea siku za hivi karibuni. Nimeanza kwa kusema maneno hayo makusudi kabisa kutokana na kile ambacho walikiahidi Wasafi Media kupitia moja ya managers wa lebo ya WCB Wasafi, ambaye alifunguka na akasema kwamba wanawasubiri jamaa hawa watangaze tamasha lao ambalo bila shaka ni Fiesta. Then Wasafi pia watangaze tamasha lao ambalo wamelipa jina la Wasafi Festival, alafu wakutane uwanjani waone nani atajaza. Sasa issue hii hapa inakwenda kutimia, upinzani unakwenda kuwa mkubwa sana kwenye burudani ya Afrika Mashariki kutokana na kwamba Clouds Media wameamua kutangaza rasmi ujio wa Tigo Fiesta mwaka wa 2018, ambapo kwa mwaka huu slogan inasema kwamba vibe kama lote. Ikumbukwe mwaka jana slogan ambayo ilitawala kwenye Tigo Fiesta ilikuwa tumekusoma, so mwaka huu ni vibe kama lote. Kupitia kurasa zao kwenye mitandao ya kijamii, Clouds Media pia wameposti posti kadhaa zinazoashiria ujio rasmi wa Tigo Fiesta msimu wa mwaka wa 2018, ambapo moja ya posti ambayo imepostiwa kwenye ukurasa wa Instagram wa Clouds FMTZ ina maneno yanayosema kwamba ni Tigo na Clouds tena, ni vibe kama lote, taa ya kijani imewaka, honi zinasikika kustua kila dereva aliyekuwa hajakaa mkao wa kusepa. Nchi yote imeweka gia ya kusogea mbele, penye giza nuru imewekwa, penye upweke tumaini limewekwa. Ni vibe kama lote. Kwenye makao makuu ya kampuni kinara kwenye mawasiliano Tigo Tanzania, msimu wa Tigo Fiesta 2018 umetangazwa rasmi. Tigo wametangaza kudhamini tukio hilo kubwa zaidi Afrika Mashariki na Kati, ikiwa ni mwaka wa tatu mtawaliwa. Vibe kama lote. Hayo ni maneno ambayo yameandikwa kwenye ukurasa wa Instagram wa Clouds FMTZ. Tunategemea siku yoyote kuanzia leo Wasafi Media pia wakatangaza tamasha lao la Wasafi Festival na kukawa na ushindani mkubwa sana kwenye matamasha haya mawili. Wasafi wameonyesha kudhamiria kuipoteza Fiesta, baadhi ya watu wanasema hivyo, lakini hii ni changamoto pia itachangia kukua kwa mziki wetu. Kwangu mimi nahisi hii itakuwa poa sana, watu watatengeneza pesa hapa, watu watafanya biashara kwenye matamasha haya, lakini vile vile itasaidia kuongeza kipato cha wasanii wetu, kwa sababu naamini kuna wasanii ambao watashiriki matamasha yote mawili, yani watapiga shows kwenye Tigo Fiesta na bado watapiga shows kwenye Wasafi Festival, na hii itachangia pia kila mtu awe anajitahidi kuwalipa wasanii vizuri ili aweze kuwavuta kwenye tamasha lake. Hayo ni maoni yangu. Wewe pia unaweza ukafunguka hapo chini kwenye comments ukadondosha maoni yako. Vile vile usisahau kulike video hii kwa sababu like yako ni muhimu pia. Na wewe ambaye haujasubscribe, nikukumbushe, gusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya hii video, itatokea kengele. Unagusa kengele hiyo na hapo unakuwa umetisha na umejihakikishia kwa mtu wa kwanza kupata updates mbalimbali. Share video hii na washikaji. Asante kwa kutazama. Ciao. Usisahau kusubscribe channel hii, gusa maandishi mekundu hapo chini, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo na hapa utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata habari zenye uhakika punde tu zinapoingia. Asante kwa kutazama.